Hello, habari, karibu Vivi Kitchen uweze kujifunza mapishi mbalimbali ya kuweza kujipatia kipato na hata kujiajiri kabisa. Nafundisha WhatsApp kwa njia ya video, sauti na maandishi, utengenezaji wa ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, ubuyu wa kawaida, karanga za mayai, keki kwa wale ambao wanaanza na mapishi mengine ya jikoni. Karibu sana uweze kujifunza, uweze kunitafuta kwenye namba ya 0629216326. Nitafute WhatsApp niambie kwamba unahitaji kujifunza kipi, ama ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, ubuyu wa kawaida, karanga za mayai na kadhalika. Na leo nakuletea upishi wa chauro au mchele mchele. Upishi huu ni rahisi sana. Mahitaji yetu ni mchele kilo 1, hamira kiasi, chumvi kiasi, mafuta ya kupikia pamoja na rangi. Hatua ya kwanza, hakikisha mchele wako unauosha vizuri, kisha bandika maji jikoni. Akishapata moto, basi tia rangi, chumvi pamoja na hamira. Vitu hivyo, chumvi, rangi na hamira, utavikadiria wakati unapika, inategemeana na umepikaje. Mfano sasa, katika kipimo hiki cha mchele kilo 1, hapo kinachotakiwa, tunatakiwa labda nahitaji kutumia rangi 3 ama rangi 4. Basi nitaugawa mchele wangu kilo 1 hiyo katika mafungu matatu au mafungu 4. Kwa hiyo na rangi nitakayotumia, basi nitatumia rangi 4. Kwa kila sufuria utapika na rangi yake. Mfano labda umeamua kupika kwa kutumia rangi nyekundu, basi utapika kwenye sufuria yenye rangi nyekundu. Sufuria ambayo itakuwa na utatia rangi nyekundu. Pia sufuria nyingine labda umetumia kijani, basi utaweka rangi ya kijani kwenye hilo sufuria. Weka mahitaji yote ambayo yanahitajika, ambayo tunasema kwamba chumvi, hamira pamoja na rangi. Hakikisha unapika mchele wako huo uive vizuri, na maji hakikisha unakadiria ili usije ukawa mtepe sana. Maana mchele huu unahitajika uwe na kiini. Hakikisha mchele wako unaopika uive vizuri, ubaki na kiini kama jinsi ambavyo nitangulia kusema. Basi ukishaiva hakikisha unaepua na kuacha uweze kupoa kwenye chombo kipana, na ukishapoa nenda kaanike juani ili uweze kukauka kwa siku 2 hadi 3, inategemeana na joto lilivyo. Jua kama ni kali basi ni siku 2 unakauka. Ukishakauka mchele wako huo, basi hakikisha unaanza unabandika mafuta jikoni katika mahitaji yale mafuta ambayo nilisema. Kumbuka kwamba mchele huu tunaupika ukiwa hauna mafuta. Mafuta yatakuja kutumika pale utakapoanza kuchoma vimchele mchele hivi. Kwa hiyo sasa bandika mafuta jikoni, anza kuchota kidogo kidogo vimchele vyako unaviweka kwenye. Basi anza kuchota kidogo, unaweka kwenye mafuta, na vimchele hivi vina tabia ya kuumuka juu. Basi hakikisha ukishaweka, weka tu kiasi, alafu utaona unaenda juu unaumuka. Basi uwe na haraka, unatakiwa utoe vimchele vyako hivyo, vitoe ili visiweze kuungua. Hakikisha mafuta yanachemka vizuri kabisa, yachemke haswa, kisha unaweza kuweka vimchele vyako hivyo, epua, weka kwenye chujio ama tishu ili uweze kujichuja vizuri mafuta. Basi baada ya hapo utapoa na bidhaa yako itakuwa tayari. Paki katika vimfuko kama jinsi ambavyo video zinaonekana au picha zinaonekana kwenye video hii. Basi tayari unaenda kuuza, unajipatia kipato.
Mara zote nakwambia tumia mikono yako kuweza kujiajiri, geuza jiko lako kuwa kiwanda. Badili namna ya kufikiri. Karibu sana kujifunza mapishi mbalimbali kwa Vivi Kitchen ili uweze kujiajiri na kujipatia kipato. Amka kijana, jiajiri. Amka mama, amka dada, amka kaka. Tafuta namna ya kuweza kujiajiri au kujipatia kipato chako. Ongeza pesa zako na kukumbusha kuweza kuweka akiba. Pale unapofanya biashara zako au unapopata pesa yoyote, hakikisha unaweka akiba. Weka akiba, akiba ni nzuri sana, inaweza kukusaidia kuweza kupanua wigo wa uwekezaji ama ukaweza kusolve matatizo mbalimbali ambayo yanaweza yakajitokeza ndani ya familia yako au ndani ya maisha yako. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Vivi Kitchen au Vivi Ubuyu Mtamu. Najulikana hivyo. Pia napokea oda za ubuyu wa Zanzibar popote pale mikoani na kutumia. Karibu sana.